Ni kitu gani ushawaibiwa ikakuuma sana?
Hey, y'all, come look at this.
Kuibiwa wimbo ama
Bado aitunyirwo mutumia tiga ngoma.
Oh, aliibiwa bibi?
Hapana. Alinyang'anywa bibi.
Gai na nani?
Na jamaa mwingine.
Hapana, sijawahi hiyo.
Alinyang'anywa niguo no atunyirwo. Nyang'anywa na huyu anaitwa Siro. Huyu alimnyang'anya.
Gai.
Haki. Huyu.
Oye. Na wewe ulikuwa hapo kumsupport?
Eh?
Ulimpatia emotional support?
Akachukua mwingine munono.
Eh. Afu?
Ako naye sasa.
Oh. Na uko na bibi?
Nani?
Wewe?
Niko na bibi mimi.
Unampendea nini?
Ai, hiyo swali ni ngumu.
Nini nafanyanga unampenda?
Eh?
Ni kitu gani nafanyanga unampendea?
Ananifulia nguo mimi nafurahi.
Aha.
Eh, hivyo tu.
Hivyo tu.
Na kupika, na kulea watoto yangu.
Aha.
Eh, hiyo tu.
Na ashaifanya kitu romantic?
Ah, hapana.
Afanyangi vitu romantic?
Ah, ah.
Okay, nini ungependa afanya in case aone hii video?
Eh,
Ungependa kufanya nini romantic?
Hiyo swali ni ngumu.
Unaweza ambia wanaume audience yetu aje, secret ya kuweka mwanamke ni gani?
At least you support her financially.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
At least you support her financially. Na chakula, you play the basic commodities as a man. When you play the social responsibilities za kinyumba, hiyo ndio the main issue. Hiyo ndio muhimu sana.
Lakini kwa nini vijana wa saa hii wanapinga kupatiana pesa?
Sio wote. Sio wote.
Au kuna wale wazuri?
Kuna wale wazuri.
Wanawake wa Kenya, are they romantic?
For me, I can say yes.
What?
According to the way you treat them.
True.
Treat them properly, they will treat you properly. If you be harsh, they will be harsh on you.
Yeah. Okay.
Weka mwanamke hapa, atakaa na wewe.
Ni kweli.
Chukua mwingine mweke hapa, atakaa na wewe.
Na hiyo kwanza hakuwa na shida ukileta bibi ya pili?
Hajai kuwa na shida.
Wacha.
They always listen to me.
Okay, that's
Right now I'm 40, I'm 47 and I'm proud to be a father of different mothers' children. Sijawahi kataa. Siwezi kataa damu yangu. Tukishikana na wewe hivi, unizalia mtoto, hiyo ni furaha yangu. That's my brother. Siwezi nikamwachilia. I will die for that.
Ah, okay.
I can do anything to make him to be what I want.
For them. So advice gani unaweza patia vijana wa saa hii? Boys.
Vijana wa saa hii, boy child anafaa kukuwa responsible. Anafaa kukua yeye ndio kusema juu kama hatakuwa responsible kwa familia yake, hatakuwa na say kwa hiyo nyumba. Yeah. Na hiyo labda ndio wanaogopa. I don't know.
Na young girls?
Young girls nao wasikuwe wanataka mtu ako na mali. Mali huwezi pata. Hata tunaambiwa Rome haikujengwa na siku moja. Hata akipata kijana ako na bidii, aoleke tu. Mali utafutwa. Yeah.
Aya, asante sana. Umekuwa bridesmaid mara ngapi?
Mimi sijawahi.
Kwa nini?
Ai, mi ukaa tuseme tu kukaa tu.
Only one.
One.
Yeah.
Kwa harusi ya nani?
Ya cousin yangu.
As in?
As in, nikiwa peke yangu.
Oh, unapenda kukaa peke yako?
Eh, mimi natapenda kukaa peke yangu.
So hajawahi kuwa bridesmaid?
Ah, hapana.
Nini itafanya ukuwe bridesmaid?
Sitaki.
Kwa nini?
Kwanza tukae, kwanza huyu ndiye anataka bibi huyu.
Wewe hutaki?
Eh, mimi sitaki, saa hii sitaki.
Umefanya harusi na bibi yako?
Hapana.
Bado?
Yeah.
So in case mfanye harusi, kati ya wewe na bibi yako, nani atakuwa bridesmaid na nani atakuwa bridegroom?
Rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako atakuwa nini?
Bridegroom.
Eh?
Bridegroom.
Bridegroom. Rafiki yako atakuwa bridegroom na wewe utakuwa?
Bridesmaid.
Yeah.
Na bibi yako atakuwa?
Endelea.
Eh?
Endelea tu.
Niendelee tu.
No, God, please, no! No!
Umekuwa bridesmaid mara ngapi?
Ah, sijawahi.
Kwa nini?
Hiyo ni ya wanawake hiyo.
And unaona kama wanawake wa Kenya wanakuanga romantic?
Sionagi.
Auonange? Kwa nini?
Sikuagi na hiyo, siangaliagi ama sikuagi na haja na hiyo.
Eh?
Sikuagi haja na hiyo.
I can't do this.